Ni kitu gani kinapikwa? Asa leo Chuma kameitwa usiku usiku nyumbani Goba kwa ule bidada nyama nyama, na kufika kameuliza kwamba nini shida, kwa sababu haikuwa muda wa kazi. Akaona eleze tu hisia zake kwa Mwamba na akamwambia kwamba siku zote hizi amekuwa akiishi kwa taabu toka nyakati zile, anamfahamu mpaka leo bado moyo wake amekuwa na mapenzi kwa Mwamba. Ndio Mwamba akastuka akamwambia, unafahamu kama mimi niko na familia? Bidada akamwambia najua na haitosumbua kabisa mahusiano yangu kati ya mimi na wewe. Lakini Mwamba akawa amekaza na akasema yeye yupo kikazi zaidi na hawezi kusaliti familia yake. Hii sini ilinkera kinoma. Unakataje Mwamba, unakataje? Asa leo Mwamba anafanya shughuli zake nyumbani, ndo mkewe kumfuata kumuuliza, vipi, mbona uende kazini? Jamaa akamwambia hapana, leo siingii, kuna vitu haviko sawa ofisini. Mkewe akasema vitu gani? Akamwambia tu kuna sheria ambazo nimeona haziendani na ufanyaji wangu wa kazi, so kwa sasa nitakaa tu nyumbani. Mkewe akashangaa, sheria gani? Yaani kitu kimoja tu ndo kifanye wewe usifanye tena kazi, bila kujua kwamba wanaume wake afanye vitu vyote hivi kwa ajili yake. Na mwisho siku Mwamba anamwambia nimeacha kazi. Mkewe akasema umeacha? Hivi umesahau maisha ambayo tumeyapitia na sasa hivi tumeishi maisha mazuri kwa kipindi cha muda mfupi? Lakini mumewe akamwambia mimi ndo mwanaume na tayari nimeshafanya maamuzi, kazi nimeacha. Sasa ile pisi nyamanyama bado ilikuwa inaendelea kumwaza kinoma Mwamba, na bado alikuwa anaendelea kumvutia waya na chuma akawa akipokei, lakini pisi ikawa ikatamaa, waya unaendelea kuvutwa tu. Sasa Mwamba akaona leo apokee, ila kikauzu kinoma kwamba nini shida. Pisi akamwambia hata kama ni kuacha kazi ndo uache kazi kivurugu hivyo baba. Mwamba akamwambia ndo hivyo, nishafanya maamuzi. Sasa ile pisi ikamseduce Mwamba kwamba kesho aweze kufika ofisini ili aweze kumsainia barua rasmi ya kuachisha kazi na pia iweze kumpatia pesa zake za kinua mgongo baada ya kufanya kazi kwa siku kadhaa. Mwamba akawa amekubali na akasema nitarudisha na gari lako. Bibi akasema sawa. Sasa time ikapita, sijui nini kilitokea. Tunakuja kushuhudia leo bana, yule Mwamba yuko na ile pisi nyama nyama. Wait, what? Huyu siku zote alikuwa anamgomea huyu bidada, lakini cha kushangaza leo anayemgomea ni mke wake na simu akawa okote. Pisi kamwambia okota bana, zungumza na mkeo. Ndio Mwamba akawa ameokota, lakini akawa mkali kinoma kwa mke wake. Mke anamlalamikia kwamba ni muda umepita nyumbani hujarudi na simu pia huokoti, uko wapi? Lakini jamaa akanamjibu shoti shoti tu mke wake. Chuma kimekata konga, kikajivuta kwa pisi nyama nyama. Oya we, kweli uchawi upo wanangu. Sasa leo bidada akabidi aende kabisa kumfuata kazini mume wake kwa sababu alikuwa haelewi mapicha picha, lakini kufika ofisini mume wake akawa mkali. Mke akashangaa, wewe nini kimekukuta? Nyumbani haurudi, sikuoni na simu upokei. Hujui kama ni mke wako? Ndio mama akamuuliza, mke gani? Akajifanya kama vile amjui amtambui kabisa, na kama itoshi pia akamwita na mlinzi akamwambia mtoe. Yani uweze amini kama movie bana, ubidada ndo hivyo bana. Akachukuliwa na mlinzi akiwa amini, analia na machozi, mwili mzima umejaa na ganzi simanzi, lakini ndo hivyo bana, mwanaume wake leo anakana kumjua. Upande wa pili kama kawaida, mume wake yuko na pisi nyama nyama. Sasa mke wake bado bana hakukubali, ikabidi aweze kutafuta anapoishi yule bidada na mwanaume wake. Kuingia ndani na kugonga ile nyama nyama ndo hiyo ikajisogeza na kwenda kufungua mlango. Wewe ni nani? Yule akasema mimi ni mke wa Vincent. Yuko wapi mume wangu? Akasema mumeo. Ndo ile pisi ikaanza kumuita Vincent, ile baby baby, unashangaa baby. Na mume wake akameitika, lakini mume wake kuja bana kama mjui vile, akaanza kumfokea akamwambia ukome kuja nyumbani kwa mimi na mwanamke wangu. Sasa mke wake akashangaa, ukapata kitu gani? Lakini chuma akawa kimekaza na kimegoma kabisa. So ndo hivyo bana, kwa nguvu sana kama mfukuzo yule bidada, akafunga mlango akarudi kwa ile pisi yake. Sasa leo bidada akawa amekaa na mama yake bana, akamweleza kila kitu ambacho kimetokea kati yake na mwanaume wake, lakini pia mwanaume wake kuwa tayari kuna mchepuko naye hataki kumsikia kabisa. Ni mkubwa akawa amegoma. Vise anayemjua hawezi kufanya kitu kama hicho. Akasema ngoja nimpigie simu. Kupiga akampokea yule bidada. Mama akamwambia mpatie simu mkwe wangu nizungumze naye. Ile pisi ikasema niko naye nataka kuzungumza na wewe. Mama akasema mnasemaje? Yaani Vise atakuzungumza na mimi? Akamwambia kama kweli sio mimi ambaye nakaa siti za mbele kwa Mamposa kawe, basi kweli wewe utaweza kumchukua mwanaume wa mtoto wangu, lakini la sivyo Mungu ataweza kumrudisha huo mwanaume hapa nyumbani. Mara simu ikakatwa. Akashangaa, yaani Visa kunikatia simu mimi? Haswa hapo kati bado vitu vingi vilikuwa viko sawa kwa ubi.